Na Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Neema anauliza, je, lini mswada wa ukomo wa upelelezi wa kesi utaletwa ili kupunguza msongamano wa kesi unaotokana na upelelezi kutokamilika? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 225(4) cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura ya 20, ukomo wa upelelezi katika baadhi ya makosa ni siku 60, na kwa mujibu wa kifungu cha 225(5) mahakama imepewa mamlaka ya kuifuta kesi ambayo upelelezi wake haujakamilika baada ya siku 60. Vile vile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 1 ya mwaka 2022 kwa kuongeza kifungu cha 131A kubwa kilichoweka masharti kuwa isipokuwa kwa makosa mazito na makosa yote yanayosikilizwa na Mahakama Kuu, watuhumiwa wasifikishwe mahakamani hadi upelelezi huo umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mkurugenzi wa mashtaka imetoa waraka namba 1 wa mwaka 2022 kuhusu ufunguaji wa mashtaka na ukamilishaji wa upelelezi wa kesi za jinai uliotolewa tarehe 30 Septemba mwaka 2022 na ulishaanza kutumika tarehe 1 Oktoba 2022. Waraka huu unataka upelelezi wa kesi za mauaji, kesi za makosa mazito na kesi zote zinazosikilizwa na Mahakama Kuu ambazo hazihitaji utaalamu kutoka taasisi nyingine, upelelezi wake usichukue zaidi ya siku 60, na zile zinazohitaji utaalamu kutoka taasisi nyingine upelelezi wake usichukue zaidi ya siku 90. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Neema Mwandabila,
Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali ni mazuri, imeonyesha kwamba sheria ipo, lakini ukweli ni kwamba utekelezaji wa sheria hii umekuwa ni hafifu sana, na kama hivyo ndivyo Watanzania wengi wamekuwa wakiathirika na utekelezaji huu hafifu wa hii sheria, kitu ambacho kinawafanya waathirike kisaikolojia, kijamii na hata kiuchumi, na hata wanapotoka kuja mtaani baadaye watu hao wanakuwa wamepoteza uelekeo sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tunajua utekelezaji huu hafifu wa hii sheria umeupa mzigo mkubwa sana serikali wa kuwahudumia watu ambao wanakaa muda mrefu rumande, kitu ambacho tulivyofanya ziara mbalimbali tumeona kabisa kuna watuhumiwa wengi Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wananchi wengi wako magerezani kwa muda zaidi ya miaka 15 wapo.
uliza swali Mheshimiwa.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuwalipa fidia watuhumiwa wote waliokaa muda mrefu mahabusu na kushinda kesi hizo? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kufahamu ni nini kauli ya serikali katika kufuta kesi zote za watuhumiwa wote waliokaa zaidi ya miaka 5 mahabusu. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Naomba sasa nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Neema Gerald kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, si kweli kwamba haya tunayoongea hapa hayatekelezeki. Ndio maana ukiangalia kwenye takwimu zetu za masjala za mahakama hadi jana tarehe 29 mwezi wa 5, mashauri tulionayo ni 1863, lakini backlogs ambazo hazijafanyiwa kazi ni 4% tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana yake ni nini? Mahakama imekuwa ikisikiliza hizi kesi na zimekuwa zikihukumiwa zikiondoka, na sasa katika mahakama zetu hakuna kesi ambayo mtuhumiwa yuko mahabusu mpaka sasa zaidi ya miaka 5 hajahudumiwa. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa akiboresha mahakama zetu, amekuwa akiteua majaji, amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama kuu, na mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga mahakama za mikoa zaidi ya mahakama 14 ili majaji hao wakasikilize hizi kesi. Kwa hiyo naomba nihakikishie bunge lako tukufu kwamba kwenye mahakama kesi hizi zinasikilizwa na kasi imeongezeka, ndio maana backlogs zimebaki 4%. Lakini swali lake la pili, anataka kufahamu kama hawa watu ambao wamekaa zaidi ya miaka 5 wanaweza wakafidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kisheria na principles za kesi kwamba pale ambapo unaona kwamba mashtaka haya yamekamilika na unaona ulibambikizwa kesi na umechukua muda mrefu, unaweza ukarudi mahakamani kufungua kesi ya madai.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Gekul.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.